Hujambo mtazamaji wa kwangu, basi kama kawaida mtu na kazi yake. Leo tumempata mwanadada ambaye basi anafanya kazi ya usongaji nywele, na pia basi tungependa tu kujua hii kazi ameanza ni kazi nzuri au sio, kwa vile kumbuka kila mtu ako na usia wake tofauti kufuatia kazi ambayo anaifanya. Mimi naitwa Kiongozi, andamana nami hadi tamati. Hujambo dada?
Sijambo.
Ukaweza kutueleza kwa majina yako basi wewe unaitwa nani na haswa hii kazi yako umefanya kwa muda wa miaka ngapi ama miezi ngapi hivi?
Kwa majina naitwa Marion Soita. Kazi yangu nimeifanya, lakini sijaifanya kwa muda mrefu.
Ndio.
Nimeifanya kwa muda wa mwaka mmoja hivi.
Hii ni mwaka mmoja sasa.
Yes.
Aha. Hapo ni vizuri. Tunapata kwamba Marion ni mtu anapoanza kufanya kazi yake kuna vile changamoto huwa zinatokea kwa namna moja au nyingine.
Kabisa.
Wewe kwa hii kazi unayofanya changamoto unazozipitia ni zipi?
Changamoto ni mingi. Unaweza pata tuseme client amekuja, lakini huenda kifedha ako chini, ile malipo ya kazi ambayo anahitaji umfanyie.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa ya hapo hivyo mnapata kulingana na ile kazi, ile service unataka umfanyie na ile pesa ako nayo ni kidogo, unapata hapo kidogo inakuchanganya.
Kabisa.
Pili, changamoto tu ni mingi za hapa na pale, lakini tunang'ang'ana nayo polepole ili tuweze kuona venye tutafaulu.
Tuseme kwamba basi wewe kama siku imekuwa njema kwako, siku itakapotamatika unaweza kuwa umefikisha pesa kiwango kipi wewe kibinafsi, pesa zako bila kuweka pesa za kampuni ama pale unafanya kazi, zinaweza kuwa ni pesa ngapi kwa siku moja?
Kusema kweli siku hazifanani, lakini sasa tuseme maximum inakuwa kama 5,000 hivi.
Ndio. Ina maana kuwa ukiwa na wateja wazuri na siku pia kuendea vizuri, inaweza kuwa uko na 5,000 zako tu peke yako mfukoni kabla huja alipo marupurupu ya mwezi.
Yeah.
Hapo ni vizuri. Unaona kwamba hii kazi inakulipa na pia si eti nini, japo kuwa kuna changamoto na unasema changamoto unazozipitia leo ukaweza kuchukua kama suluhisho ya kesho. Wewe hizi changamoto unazichukua kivipi?
Changamoto nazichukulia rahisi juu hii ni kazi yangu nilipenda na nikajitolea nayo. Sasa inabidi ni wakati ambapo ninapata changamoto nione ni jinsi gani naweza zipitia hizo changamoto. Sasa kwa mimi kama ile changamoto nilikwambia ya kwanza, ile ya hapo awali, mara mingi naangalia vile nitamsaidia ule customer wangu ndio siku nyingine akaweze kurudi.
Kabisa.
Tunaongea vizuri, tunaelewana, alafu tunaona vile tutasaidiana hapo.
Hapo ni vizuri.
Yes.
Ipo siku umeshaamka kukuja kazini ukakosa mteja kabisa kabisa mpaka siku ikatamatika?
Kusema kweli bado.
Hamna, wewe unakuja unapata wateja.
Yeah.
Na kuna yule ambaye umeshamfanyia kazi na akakataa kuridhika na vile ambavyo umefanyia kazi, ama wote wanaridhika na pia wanaendelea kukuletea wateja wengine?
Kwa sasa wote wanaridhika na kazi ambayo nawafanyia. Hakuna ule amecomplain.
Ndio.
Yeah.
Sasa endapo mimi ningependa kibinafsi, sasa kwa mfano, ningependa kuja kwenye kazi yako, mimi nakuja na bidhaa zangu mwenyewe ama nakuja vile nilivyo, bidhaa tunapata kwa duka lako mwenyewe?
Okay. Bidhaa tutazipata tu hapa ndani. Wewe unakuja tu, wewe unakuja unafanyiwa tu services hapa, kila kitu tunamalizia hapa.
Ndio.
Yes.
Hapo ni vizuri. Sasa kwa manufaa ya mtazamaji wa kwangu ambaye anakutazama kwa sasa na yule ambaye anakusikiza, basi ukaweze kutueleza mimi kama kwa yule ambaye anakutafuta ili angalau akaweze kupata huduma zako, anaweza kupata vipi?
Kunipata ni rahisi. Unaweza ukitaka kunipata kwa urahisi unanipata kupitia kwa simu. Unaweza nipata kupitia kwa simu, namba yangu ni 07 97 57 13 70.
Kabisa.
Unaweza nipata kupitia kwa mtandao wa Facebook, najiita Marion Soita. WhatsApp pia ni hiyo, ni namba tu ambayo inatumika ambayo nimewapa. Kuna niko Instagram, jina ni Marion Soita. Telegram bado tu ni vile vile. Yeah.
Kumbuka basi mtazamaji wa kwangu, huyu ni mwanadada ambaye basi amejituma katika sekta ya usongaji nywele na pia urembo wa nywele. Inamaanisha kwamba basi endapo unataka kazi yake basi unaweza mpata kwa vile ambavyo ameshakueleza, na nambari basi wenzangu Umepatia kwa manufaa ya wewe ambaye ni mteja na unamtafuta, sio eti kama wewe ulikuwa unatafuta mchumba, haikuwa hivyo. Kabla sijamalizia dadangu, ukaweze kutueleza wewe ni mke wa mtu ama basi uko tu hapo hivyo, angalau tukaweze kujua kwa manufaa ya mtazamaji wa kwangu, ili asije kusumbua kwa namna moja au nyingine.
Kwa sasa mimi si mke wa mtu. Yeah, lakini siko tayari.
Hauko tayari?
Yeah.
Natumai basi watazamaji wa kwangu hilo mmeshalisikia, basi nambari imepeanwa ili kama wewe ni mteja na unamtafuta Marion basi utakuwa unampata, na si eti basi ukamtafute kwa namna moja au nyingine kuhusu mahusiano, ila ni kazi ambayo anaifanya kwa sasa. Mimi naitwa Kiongozi, tutakuwa tuandamana nawe kuendelea kujua ni haswa yeye tokea vile alivyoanza, basi matumaini yake ni yepi baada ya miaka 5 ijayo hapo mbeleni. Tukutane muda usiokuwa mrefu. Shukran.